Kutokana na magari ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameyatoa, mliona akiwa anazindua mwaka huu, sisi mkoa wa Dodoma tumepata magari 30. Kati ya hayo magari ya kazi ni 10 na magari 20 ni magari ya wagonjwa ambayo wanaenda kwenye maeneo mbalimbali za vituo vya afya, hospitali na maeneo mengine. Sasa naweza ukafikiri ni jambo dogo, lakini ukiambia kwenye historia leo ndio tumepata gari la kwanza la wagonjwa, utaona kabisa hiyo historia imevunjwa, sio? Rekodi imevunjwa leo katika historia ya hospitali ya Mirembe. Lakini daktari amefurahi kwa sababu sasa leo amepata gari ya kazi. Sijui ulikuwa unapanda basi ukienda kwenye hospitali nyingine ilikuwa ni changamoto, lakini leo umepata kitendea kazi. Yote haya Mheshimiwa Rais anayafanya ili huduma za afya ziimarike, watumishi watoe huduma katika mazingira mazuri. Ndio maana mnaona kuimarika kwa majengo, kuongezeka kwa ujenzi na vitu vingine, lakini ni wazi kabisa hata watendakazi wameendelea kuongezeka kila mahali katika hospitali zetu. Wameongeza madaktari, wameongezeka watumishi, kila mwaka wanaajiriwa kutokana na uwezo wa serikali ulivyo. Dhamira hii njema natakiwa ienziwe kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kujituma, lakini kwa watu wa hospitali tunasema kwa kuonyesha upendo na ukarimu kwa wale ambao tunawahudumia. Hiyo ndio dhamira ya mwisho wa Mheshimiwa Rais kwa Watanzania wapate huduma bora. Lakini niwapongeze hospitali ya Mirembe. Mkurugenzi, nikupongeze wewe, lakini nipongeze sana watumishi wote, hongereni sana. Na hongera hii naitoa kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunadhani sisi hatuhitaji kuja Mirembe, kwa tunasema mimi mzima bwana, niende Mirembe kufanya nini? Lakini baada ya kubadilisha jina ndio tumeelewa sana umuhimu na kazi kubwa inayofanya na hospitali hii. Baada ya kusema hospitali ya afya ya akili, yale majina ya zamani yalikuwa yanatufanya tunapata hofu, nasema labda mimi sihusiki na Mirembe, lakini jina la sasa afya ya akili, kila mtu amejijua kuwa kumbe ni mteja wa hospitali ya Mirembe. Sasa hivi tukipata tu msongo unatamani ukimbie kabla afya ya akili haijaharibika, unakimbia Mirembe ili wakusaidie kabla hujafika hatua nyingine. Kwa hiyo watu wameendelea kujua umuhimu wa kazi mnayoifanya na utaalamu huu mlionao, ambao tuseme pia si wengi walionao, lakini tumejua umuhimu wake mkubwa kuwa huduma mnayoitoa huenda ikiwafikia watu wengi zaidi, Watanzania wengi zaidi, tukatengeneza taifa ambalo lina utashi sahihi, ambalo linajua kuwaza kwa usahihi na kufanya matendo yao kwa usahihi kwa sababu ya utulivu wa afya ya akili.